Online TV.
Haidhuru katika wiki hii toka mambo ya uchaguzi mambo yamekuwa magumu na mazito, wakati mwingine hata vyombo vya habari havitoi taarifa za habari. Unakuta tu kwamba hali alimuradi imekuwa ni hali nzito. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, mnamo tarehe 1 Novemba 2025 Tume Huru ya Uchaguzi, na huru ile unaiweka katika quotation marks, ya taifa ilitangaza matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Tume hiyo imemtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mshindi wa kiti cha urais kwa asilimia 97.66 ya kura halali milioni 32,678,844 zilizopigwa. Huu ushindi uliotangazwa ni mkubwa kuliko ule ushindi wa Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2020 ambaye alitangaziwa kwamba amepata asilimia 85. Haidhuru watu walioshiriki katika uchaguzi kidogo ilikuwa kama nadhani asilimia 50 hivi. Na vile vile ushindi uliotangazwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan unapikwa hata ushindi wa Mwalimu Nyerere alioshinda wakati wa uchaguzi wa mwaka 1962 wakati tunaingia katika jamhuri, na alimshinda Zuberi Mtemvu wa chama cha African National Congress ANC kwa asilimia 95. Na wakati ule wapiga kura waliokuwa wanapiga kura hawakufika hata milioni 2. Lakini Mama Samia katika wapiga kura milioni 32 amepata asilimia 97.66. Ni jambo la kushangaza kuona ushindi wa kiwango hiki ukitangazwa, lakini serikali ilifunga internet kwa siku 4 mfululizo. Shughuli za habari na mawasiliano zilikuwa zimesimama, na hata Mufti wa Tanzania alitoa tamko kuwataka Waislamu wasiende msikitini siku ya Ijumaa, waswalie nyumbani kwa hofu ya usalama. Swali la msingi, kama wananchi wanaipenda CCM na Mama Samia kwa kiwango hichi, ni kwa nini serikali inahofia maandamano na vurugu toka kwa wahuni wachache? CCM inapendwa kweli, asilimia 97 wamepiga kura, asilimia 87 ya watu walioandikishwa kwenye daftari la kupiga kura wamejitokeza kumpigia kura. Halafu pana hofu hata kuapishwa, wameapisha kinyemela bila kuweza kuwakaribisha wapiga kura wanaompenda sana. CUF inasisitiza kuwa matokeo yaliyotangazwa hayawakilishi uhalisia wa kura zilizopigwa. Ni matokeo ya kupikwa, yamevunja misingi ya haki, uwazi na uhalali wa kidemokrasia. Serikali imepoteza kabisa imani kwa wananchi ndani na nje ya nchi. Sasa katika uchaguzi huu, na hili jambo lilipaswa nilieleze baadaye, lakini bidi nilieleze mapema, kumetokea vifo wakati wa uchaguzi. Taarifa nyingi kutoka ndani na nje ya nchi zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya wananchi wamepoteza maisha katika maandamano na vurugu zilizotokea wakati na baada ya uchaguzi. Mfano ambao niliupata, mfano halisi wa kifo cha ndugu yetu mmoja anaitwa Juma Sabu Njele, mwenyekiti wa mtaa wa Mianzini, tena ni mwenyekiti wa mtaa kwa tiketi ya CCM kata ya Makurumla.
ambaye alipigwa risasi na kufariki dunia bila kushiriki kwenye maandamano wala vurugu zozote. Na kuna taarifa zinaeleza kuwa watu wengi wamepigwa risasi hovyo hovyo tu. Kuna gari zilikuwa zinazunguka vioo vya giza ikizunguka sehemu mbalimbali, na walikuwa wakimkuta mtu hata mmoja saa 1 usiku anaenda kununua mahitaji anapigwa risasi. Kuna taarifa hizo zimetokea maeneo kama vile Manzese Uzuri, Sinza, Mabibo, Goba, Buza kwa Mama Kibonge na maeneo mengine. Gazeti la The Guardian la Uingereza la tarehe 31 Oktoba 2025 linaripoti kuwa takriban watu 700 wameuawa ndani ya siku tatu za maandamano. 350 Dar es Salaam na 250 Mwanza na wengine katika mikoa mingine. Gazeti hilo linaeleza taarifa hizi zinatokana na mtandao wa Chadema uliokusanya taarifa kupitia hospitali na vituo vya afya. Mashirika mengine yameripoti vifo kama ifuatavyo. Amnesty International imeeleza kwamba sio chini ya watu 100 wameuawa. Shirika la Ufaransa AFP, shirika la habari la Ufaransa, linaeleza kwamba vyanzo vya usalama vinakadiria kuwa kati ya watu 500 hadi 800 wamepoteza maisha. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu imethibitisha rasmi kwamba kuna vifo visivyopungua 10. Hadi sasa serikali haijatoa taarifa rasmi kuhusu idadi ya watu waliopoteza maisha. CUF Chama cha Wananchi kinaitaka serikali kuunda tume huru ya uchunguzi ikiongozwa na jaji anayeaminika ili kuchunguza kwa kina mauaji haya na wahusika wote waweze kuwajibishwa. Kamati ya uongozi ya Baraza Kuu CUF inatamka wazi kuwa uchaguzi mkuu wa 2025 haukuwa huru, haukuwa wa haki wala wa kuaminika. Ni ubakwaji mwingine wa demokrasia. Matokeo yaliyotangazwa hayana uhalali wa kidemokrasia. Chama kinaitaka jamii ya kimataifa, mashirika ya kikanda, ya ndani ya nchi na wananchi wenyewe kwa ujumla kushinikiza kwanza kuundwa serikali ya mpito, caretaker government. CCM itatufikisha pabaya, imetufikisha pabaya, haiaminiki kabisa. Tunahitaji pawepo na serikali ya mpito itakayosimamia mchakato wa mpito wa kisiasa na kukamilisha upatikanaji wa katiba ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi, kuunda tume ya uchaguzi iliyo huru kweli na isiyodhibitiwa na chama tawala, iandae uchaguzi huru na wa haki, kulinda haki za binadamu kwa kufanya mageuzi ya mahakama na vyombo vya dola, hususan polisi na usalama wa taifa. Watu wakiwa wanaandamana, hukumu yao sio kupigwa risasi, hukumu yao ni kukamatwa na kupelekwa mahakamani kama wanaandamana kinyume cha utaratibu, sio kupigwa risasi. Kuna watu ambao wala walikuwa hawaandamani. Unahitaji uwe na jeshi la polisi ambalo sio jeshi la polisi. Wanaita, wakati mwingine tunafanya makosa kuita hii ya police force, wao wanaona kutumia nguvu. Tunahitaji tuwe na police service, huduma za polisi za ulinzi wa raia na mali zao. Tunahitaji kujenga taasisi madhubuti ya mapambano dhidi ya rushwa. Huku kung'ang'ania kubaki madarakani ni kwa sababu ya rushwa. Rushwa ikikithiri na tamaa za utajiri, unaona kwamba lazima tu mimi niwe rais. Tupate taasisi madhubuti ya kuweza kupambana dhidi ya rushwa na vile vile kujenga misingi ya uchumi jumuishi unaokuza uchumi na kuzalisha ajira kwa wingi kwa vijana wetu. Ni hatari sana, vijana wa Tanzania wameanza kukata tamaa, na vijana wakikata tamaa ni hatari. Lazima tujenge misingi imara ya uchumi jumuishi ambao utawapa matumaini vijana kwamba na wao pia wanaweza kuwa na maisha bora na maisha mazuri. La pili, kufanikisha mazungumzo ya kitaifa ya kuunda serikali ya mpito. Wafungwa wote wa kisiasa na hususan Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema, waachiwe huru mara moja. Tatu, kufanyika kwa uchunguzi huru wa mauaji, uvunjaji wa haki za binadamu, uharibifu wa mali na uhalifu katika wakati huu wa uchaguzi. Nne, tunawapa pole ndugu na jamaa wote waliopoteza ndugu na wapendwa wao katika mauaji yaliyofanyika katika kipindi cha uchaguzi. Kuomboleza vifo vya Watanzania wenzetu, bendera za CUF zitapandishwa nusu mlingoti nchi nzima kwa mwezi mmoja kuanzia leo. Natoa taarifa kwamba bendera zetu zipandishwe nusu mlingoti kuomboleza vifo vya Watanzania wenzetu ambao wamepata janga la kupoteza maisha. Tano, CUF, Chama cha Wananchi, kinawaomba Watanzania wanaopenda haki nchini kote kufanya ibada maalum siku ya Jumatatu tarehe 10 Novemba 2025 kwa kufunga kula mchana na kufanya dua na maombi baada ya kufungua, kila mtu kwa imani yake. Dua na maombi yajikite kumuomba Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu ya haki dhidi ya wale waliosababisha mauaji na yale yote yaliyotendeka katika uchaguzi mkuu wa 2025. Chama cha CUF kinaendelea kusimama na wananchi kutetea haki, demokrasia na uhalali wa maamuzi ya raia wa Tanzania. Hii ni nchi yetu sote, maamuzi ya raia lazima yaheshimiwe.
KM Online TV.